Hadi leo hii vitu ambavyo vinaongelewa sana ni kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yalionekana kwenye harusi ya Nandy pamoja na Billnas ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Watu wengi sana walipendezwa na hii harusi, lakini cha kushangaza sana katika harusi ambazo hatujaona mipondo, hatujaona vichambo mbalimbali ni hii harusi ya Billnas pamoja na Nandy. Wanasema kwamba kila kitu kilikuwa perfect, lakini leo hii nakuleta na muonekano wa Nandy pamoja na Billnas. Watu wengi sana wamesifia namna ambavyo uchaguzi wa mavazi ulivyokuwa kutoka asubuhi kanisani hadi ukumbini. Watu wengi sana wanasema kwamba walipatia sana, sana kupitia swala zima la mavazi, kwamba kuanzia ukumbini, kuanzia kanisani hadi ukumbini, vazi la Nandy pamoja na vazi la Billnas. Lakini hii ni video inaonyesha Nandy amependeza kweli kweli, watu wanamsifia kuanzia makeup artist pamoja na watu wote waliohusika kumpendezesha Nandy. Unajua kwenye harusi nyingi sasa hivi za Kitanzania unashangaa mtu ni mzuri lakini akipakwa makeup anakuwa ni kituko. Lakini kwa upande wa Nandy uzuri wake ukazidi kuonekana maradufu sasa, na nimekuletea hii video ikimuonesha Nandy amerembwa vizuri kabisa kwenye harusi yake hiyo. Watu wengi wanasema Nandy itabidi tumpe pongezi zake kwa sababu hajazingua lolote kupitia harusi yake hiyo iliyofanyika siku ya Jumamosi. Basi tazame kwa makini kabisa hiyo video, na pale chini utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na muonekano wa Nandy, kuhusiana na muonekano wa Billnas, lakini pia kama una neno lolote la kuwashauri wawili hao, kwa sababu wana safari ndefu sana na ukizingatia wote ni wasanii. Ukiwa msanii kuna majaribu mbalimbali ambayo unapitia kama msanii, kwa sababu unaonana na watu wengi, unaonana na warembo wengi zaidi, kuna vishawishi vingi sana kama msanii. Kama Nandy ni msanii na Billnas pia ni msanii, basi kuna majaribu mengi sana ambayo wanayo siku za mbeleni. Hapo chini niandike komenti yako, utashauri lolote kuhusiana na hao. Asante sana. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendo kabisa, inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.
Touch of Star.